Chef ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza.
Mimi bwana hapa maarufu anaita mzee wa Yanga tu.
Mzee wa Yanga, unaonaje mwenendo wa timu yako kwa sasa?
Mwenendo wa timu yangu mzuri. Mzuri.
Mzuri. Umeangalia mechi jana?
Nimeangalia.
Wale wachezaji wapya ambao wamepewa nafasi, achana na waliopewa nafasi ambao wanakuwa senior team na wale under 20. Kipi kimekuvutia zaidi?
Kilichonivutia kikubwa naweza nikasema Yakuba katika usajili huu mdogo tunaweza tukamuongeza.
Yakuba Sonye.
Kwa sababu anaonekana yule mchezaji hata kama amekaa majeruhi muda mrefu, lakini akishika mpira tu anaonekana huyu bwana mchezaji anaweza akatusaidia chochote katika timu yetu. Lakini kwa huyu mchezaji huyu sijui anamuita Kambole sijui. Huyu Kambole bwana kwa kweli mimi sijamuelewa.
Kwa nini mashabiki wa mpira mnakuwa sio wavumilivu? Mtu amepewa tu mechi ya kwanza mara mnaanza kumlaumu.
Unajua sio bwana kumlaumu kwa sababu yule mchezaji kasajiliwa sijui miaka miwili sijui, afu wachezaji wa kigeni waga wanalipiwa kodi, alama zao zinakuwa kubwa tofauti na mchezaji wa ndani. Sasa mchezaji kama yule unamchukua anakuja ukaa kwenye bench, anakuja kwa hasaidii chochote, yani klabu anakuwa mzigo tu, yani ni mzigo. Hana msaada wa klabu. Kwa kweli anatutia sala, hata sisi mashabiki hatujalizika kwa mchezaji kama yule.
Kuna haja timu yako ya Yanga kuongeza kufanya usajili mwingine? Sehemu gani na sehemu gani?
Yanga tuna sehemu kubwa ya usajili, msaidizi wa Mayele na namba 3. Na namba tafani samani. Namba 8. Sisi namba 8 yule ambaye unasema kabisa huyu namba 8 wa timu anaichezesha timu Yanga sisi hatuna.
Kivipi wakati Khalid Aucho jana ameongezewa mkataba, si namba 8 yule?
Ameongezewa mkataba lakini alije Aucho namba 6 kwa sababu ambaye alikuwa anacheza namba 6 karudi nyuma kukava nafasi ya Mwamnyeto baada ya Mwamnyeto kidogo kwa hali yake sio mzuri kisoka. Kwa hiyo Aucho sasa hivi tumeshazoea kama namba 6. Ila namba 8 Sure Boy ni mchezaji mzuri, lakini anatakiwa apate mchezaji ambaye atakupa kitu cha ziada kusema bwana kweli bwana hii namba 8 inalisha forward mipira sijui nini.
Sure boy.
Lakini sasa kwa mchezaji wa ndani sawa, lakini inabidi tupate namba 8 mchezaji wa nje wa kimataifa.
Hili kama swala kama lina utata kidogo.
Swali lina utata vipi?
Yanga wana namba 8 wangapi ambao wanaweza kucheza namba 8?
Namba 8. Sasa namba 8 Aucho anaweza akacheza namba 8, lakini sasa namba 8 sasa si hatuna guarantee. Kama tumeona kama game kama 2 3 tulizocheza namba 8 sisi tunazidiwa. Kila mechi nyingi ukiangalia za Yanga sehemu ya namba 8 inakuwa tunazidiwa.
Faisal pia alikuwa anaweza kucheza namba 8.
Alishamhamisha kocha Nabi, alikuwa anachezesha namba 10. Namba 8 alishahama, anachezesha namba 10. Anachezesha hiyo hiyo namba 10. Maana sijamuona akicheza namba nyingine baada ya kuja Nabi.
Hivi kocha Nabi ni kocha wa aina gani? Anaweza akamtoa mchezaji kwenye namba fulani akamweka kwenye namba fulani na akacheza vizuri.
Kocha Nabi ni kocha mzuri. Kocha Nabi ni kocha mzuri kwa sababu Faisal Toto huyo ambaye anadanganywa sasa hivi na vilabu vinginewe asingeonekanika bora bila Nabi.
We. Kivipi?
Na kwa sababu Faisal Toto alikuwa anatumika kama namba 6. Makocha wote waliopita Yanga alikuwa yule mchezaji kama namba 6. Lakini kocha Nabi katika kumwangalia mtoto akasema hapana. Akamtoa pale kwenye namba 6. Wengine walikuwa wanatumia namba 6, wengine 8, akamtoa namba 6 akampeleka kwenye namba 10. Anafunga. Umeona? Na ndo anaonekana mzuri zaidi akicheza namba 10 kuliko namba akizocheza nyuma. Kwa hiyo kocha Nabi ni kocha bora, kocha mzuri sana.
Kwa hiyo sasa vipi na sasa hivi ashaondoka Yanga, ili swala likoje?
Nani kaondoka Yanga?
Fei.
Bado hajaondoka Yanga kwa sababu bado swala lake liko TFF, kwa sababu mchezaji ana mkataba wa miaka 2 ndani ya Yanga. Mchezaji hadai klabuni, mchezaji anacheza. Hana kigezo chochote cha kusema avunje mkataba. Kiuni kama vile aseme tu bwana hela zenu hizo mimi naondoka, ni mara haiwezekani.
Watu wanaangalia maslahi.
Maslahi angekaa na waajili wake angesema hivi, bwana nataka niboreshe mkataba wangu. Kashafanya hivyo Faisal. Ndio ndivyo unavyojua sheria za soka.
Bwana mimi bwana, kutokana na kiwango changu au mchango wangu kwenye klabu, naomba tuongeze maslahi ya mkataba wangu, hela nilolipwa labda kidogo. Na nyinyi waajiri wake akawasikiliza, mnasemaje? Uwezi ukaondoka tu ukasema bwana mimi navunja mkataba, hela yenu hiyo. Wachezaji duniani wasingeuzwa.
Benchi la ufundi la mtani linazidi kuongezeka. Kuna kocha yule, kuna Juma Mgunda, kuna Matola ambaye anarudi muda mrefu. Hii haikupi shoku wewe?
Matola, Juma Mgunda hao kila siku tunao, na ubingwa tumechukua, tena tumechukua ligi kuu, tumechukua FA, hao hapo, na wamebadilisha makocha zaidi ya watano sijui sita, umeona. Anaweza akabadilisha kocha, lakini wachezaji huko anakotoka akaonekana kocha bora, akaja hapa akakutana na wachezaji tofauti, kwa sababu tushazoea mpira wetu hapa, mpira unaendesha siasa zaidi. Umeona? Kocha anaweza akaita bajeti yake, namtaka huyu, namtaka huyu, namtaka huyu, asiletewe hata mmoja. Kocha wa Simba kaondoka baada ya huyu kuja kukava Mgunda, kaimu kocha.
Pablo. Ah no, sio.
Kuna Zolan ngoje.
Solani Mike.
Aleta bajeti yake, nataka mchezaji huyu, nataka mchezaji huyu, hakupata hata mmoja. Alafu timu kawekewa malengo makubwa. Akaona bwana mimi siwezi timu yenu, akaiacha, kaenda kuchukua timu nyingine na anaendelea na kazi. Kwa hiyo yule kocha aliyokuja, siwezi nikasema kama huyu ni mbovu, anaweza kuwa kocha mzuri, lakini kwa wachezaji ambao atawakuta Simba hajawasajili yeye na mfumo wake sielewi ataendana nao vipi wale wachezaji. Ili dirisha dogo kaja wakati mzuri tu. Na wachezaji kashawaona. Inawezekana akapendekeza, bwana nataka mchezaji huyu, huyu sijamuelewa, nataka mchezaji huyu, huyu sijamuelewa. Kwenda kuvunja mkataba kumnunua mchezaji ndo issue.
Nasikia Simba anataka kumwacha Mkude.
Wakimwacha Mkude sawa, kashawapa faida.
Lakini kwa nini hizi timu zetu za Kitanzania au za Kiafrika kwamba wakimsajili kocha wanakwambia tunataka klabu bingwa, tunataka hivi na hivi, masharti kama hivyo kwa muda mfupi, labda kutokana na timu zenyewe zilivyo.
Hayo malengo hayo wanayo wenzetu, sio sisi Yanga. Kama sisi tungekuwa na malengo hayo ingekuwa Nabi washamfukuza, lakini tumemvumilia mpaka leo tunaye.
Mtani kashabadilisha makocha karibia watatu au wanne.
Kashabadilisha hata watano wanafika. Hata watano wanafika. Umeona? Kila kocha akija anapewa malengo makubwa kuliko wachezaji ambao wako pale klabuni.
Kivipi Simba ina Chama Clatous, ina Moses Phiri, ina Pape Osman, ina kina Peter Banda. Ukiangalia ni wachezaji wazuri.
Kila mwalimu na mfumo wake. Anaweza akaja mwalimu mwingine wale wachezaji asiwaelewe. Yule kocha aliondoka, nasikia hata Chama alikuwa muelewi. Huyu kocha ambaye aliondoka, asema bwana leteni huyu, leteni huyu, leteni huyu, hata mmoja hajasajiliwa katika wachezaji ambao walikuwa wanahitaji kocha kama kocha. Kwa hiyo kocha akafika wakati mzuri wa usajili, na wa timu kashaiona, na mapungufu ya wachezaji kashawaona, atahitaji aongezewe wachezaji. Hela hiyo Simba wanayo kwenda kusajili wachezaji kuwaleta hapa.
Mo Dewji yupo.
Mo Dewji haeleweki, kashamia kwenye ngumi huko. Mo Dewji hiyo bilioni 20 hewa. Mikataba yenyewe Simba sasa hivi inatangazwa hewa. We mkataba umetangazia kwenye jezi, we mbeti. Huo ushaona hiyo duniani. Bwana tumepata mdhamini mpya bilioni 26, wameandika kwenye jezi bilioni 26. Kama sio danganyifu ni.
Lile swala la Simba kumtambulisha kocha kule African Cadet, wenyewe wanaita gereji, limekuwa limeleta mtafaruku sana kwenye vyombo vya habari. Kwa nini kocha akatambulishiwa sehemu kama hii?
Labda hawana ofisi.
Kwa nini wasiwe nao?
Sasa kama ungekuwa na ofisi si wangeenda ofisini kwao wakamtambulisha? Kwa sababu Simba si klabu kubwa, umeona? Ina wadau kibao, ina wanasheria. Kwa nini waende wakamtambulisha katika wakamtambulisha gereji? Inawezekana ofisi hawana. Kwa sababu sasa hivi Simba waeleweki, mara anapanda daladala, mara mpanda costa, mara leo mpanda bajaji, tunaona. Kwa hiyo haeleweki. Kwa hiyo asishangae kwenda kumsainisha gereji kocha.
Je, ikitokea Manzoki anakuja Yanga, unatamani Manzoki aje Yanga?
Kwa Manzoki bwana mimi sitamani aje Yanga. Kwa sababu mchezaji nasikia kwanza majeruhi.
Manzoki.
Nasikia majeruhi, alipata majeruhi huko nani huko China huko. Kwa hiyo kama ni kweli majeruhi, asitamani kuja Yanga. Kama mzima anacheza sawa. Labda viongozi wamemuona na kiwango cha kucheza Yanga sawa. Kwa sababu sisi ni mwana mashabiki na baadhi ya wanachama, kazi yetu sisi kwa kutaka tunachotaka kubwa kwenye timu ni ushindi.
Sisi ndo mchango wetu mkubwa ni ushindi kwenye klabu, kwa sababu sidhani kama kuna mshabiki wa Yanga au mwanachama wa Yanga anataka aende pale Taifa kwa Mkapa ione timu yake inafanya vibaya na kesho atoe hela yake aende pale uwanjani kwenda kuiangalia timu yake, sio rahisi. Sisi mchango wetu mkubwa tunachangia klabu kwa kushinda, na mchango wetu unaenda kutolea pale Taifa.
Vipi mbio za ubingwa? Ubingwa wenu
Ubingwa sisi hatuna mpinzani. Wewe unafikiria nani atatufunga? AF tulimdharau, tulimuona hii timu iko loko, iko chini, timu haina mwelekeo wala nini, tukaenda kule kajipanga vizuri, katuotea, katufunga. Lakini zaidi ya hapo sioni kama kuna timu ya kutufunga sisi ligi kuu.
unauonaje mziki wa Azam FC?
Azam kajitahidi, lakini Azam mwenyewe simuona kachukua bakola tatu. Kachukua bakola tatu, katuvuruga sijui mara Fesali kamficha, na Fesali hatukumtumia wala alitumatumia, tuliwatumia, tumemfunga bakola tatu. Sasa atafute namna nyingine ya kutufunga. Mwaka jana kachukua mechi zote mbili, nje ndani kapigwa. Mwaka huu mmoja alibahatisha akapata sare, mechi ya pili kachukua bakola tatu. Asubiri mwakani.
Clean Shave ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.